Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path TV Online Dawah, karibuni sana siku ya leo Ijumaa tarehe 25 Juni mwaka 2021. Leo katika msikiti wetu ambao bado tuko hapa, hatujahama, hatujabanduka, Mukurweini Nyeri, ndani ya nchi ya Kenya. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Alhamdulillah, na siku ya leo tumepata mgeni ama bahati kubwa ama neema, niseme neema ya kuwa na ndugu yetu mmoja ambaye ameamua kututembelea, ambaye ameamua kuwa Muislamu. Lakini kabla hatujasema mengi au kabla sijamsemea sana, ni vizuri tuweze kufahamiana, tuweze kumjua ndugu yetu anaitwa nani, anatoka wapi na anajishughulisha na shughuli gani, na imekuwaje mpaka amependa kuwa Muislamu. Kwa hivyo mzee, habari yako?
Yes. Mzuri sana.
Mimi naitwa Ramadhan Kuria Kaguo na ningependa tuko na channel yetu hapa ya dawa. Dawa ni mambo ya kulingania watu, kuambia Uislamu na nini, mambo kama hayo. Ningependa waweze kufahamu unaitwa nani na umetoka wapi?
Mimi naitwa Benson Ndegwa Wangware na nimetoka Kaheti, Mukurweini.
Okay.
Yeah.
Na ulipokuja nimeambiwa mzee huyu amekuja kuwa Muislamu, labda ni kweli au labda umekuja kutembelea msikiti? Maana kila siku tunapata wageni wanakuja kuona ujenzi huu, wengine wanakuja kuona ndani msikitini kuna nini. Hasa wewe umekuja kusilimu kama nilivyosema, au kuna lengo lingine?
Mimi mwenyewe nimekuja kusilimu na ndio nimekaambia huyu kijana tukuja naye pamoja. Ni kama mtoto yangu kwa Kikikuyu. Na nilikuwa nikitarajia kukuja lakini siku ikawa haifiki, lakini kwa leo imefika.
Kwa hivyo mzee wetu yeye anasema ameamua, amekuja kuwa Muislamu na amesema jina lake pia mweza kulisikia. Alhamdulillah, amepata kofia zawadi. Kwanza amepata zawadi ya kofia kabla hajakuwa Muislamu, na unaona Waislamu ni watu wazuri.
Na si watu ambaya. Mi kwangu mimi nimeishi na nyinyi kwa muda mrefu, hata kama sijasilimu. Nimeishi na Wasomali, nimeishi na watu ya Mombasa, Waborana wa Isiolo, na sijawahi kwenda kwa msikiti kusema nitaka kusilimu. Lakini kwa leo mimi mwenyewe nimejiamulia.
Tena msikiti umekuja nyumbani kabisa.
Kwanza hiyo ndio imenifurahisha.
Eh?
Juu nilikuwa nataka kusilimu hapo mbeleni, lakini ikawa ni ile ya polisi.
Okay.
Na polisi wakati nilienda haikunifurahisha. Niliona ilikuwa chafu chafu, nikasema sitakubaliana na hayo maneno. Lakini marafiki zangu wengi ni Waislamu, hata Mombasa, hata majina ya simu niko na wengi sana.
Ndio. Naamini pia wao wakijua kwamba wamesilimu watafurahi sana. Kwa hivyo mzee wetu nitampa fursa imamu huyu ambaye ni imamu wa msikiti huu, ndiye kiongozi wa hapa, ndo hata ukisilimu inshallah utakuwa unamkuta hapa kama umekuja kujifunza dini. Yeye ndiye mwenye majukumu hayo. Watu wakishasilimu tunamwachia jukumu hilo aweze kujua vipi wanapata elimu, wanajua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibu sana sana katika Uislamu, na nimpe yule maiki ili aweze kukusilimisha.
Asante.
Atakwambia nini maana ya kusilimu, alafu mengine atafuata. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabina wa zumalaina fillah, uhayikum bitahiyatu lislam, tahiyatu min indillah wa tahiyatu ahlul janna, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah kuweza kutujalia siku hii ya leo, siku ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa, siku aliyoumbwa baba yetu Adamu alaihi salam, na siku ambayo kwamba aliingishwa katika janna, na siku aliotolewa, na siku ambayo kwamba tunatarajia itakuwa ndiyo siku ya Kiyama. Wapenzi watazamaji, kwa majina kama nilivyoelezwa ni Saidi Bungale ambaye ndiyo imamu katika msikiti huu Wa Mukurweini. Alhamdulillah, tukiwa tumemaliza swala ya Ijumaa kwa wakati huu, alhamdulillah, tumeweza kumpokea baba yetu ambaye kwamba amekuja kuweza kujiunga na sisi katika dini yetu hii ambayo kwamba ni dini ya Kiislamu. Si jambo rahisi mtu wa umri huu kukuambia anakubali kutoka dini yenye alikuwa na kujiunga na dini hii ya Kiislamu. Lazima kuna kitu ameona na si chengine bali ni haki ambayo kwamba ameiona, na si yeye ameiona bali ni Mwenyezi Mungu amemuonyesha. Uislamu ni dini ambayo kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo manabii wote waliokuja walikuwa na mila hii ambayo kwamba maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyote ambavyo unafanya vya usiku, vya mchana, viambatane na vile anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika kusilimu ni vile ambavyo kwamba unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia Mwenyezi Mungu nimekuja kwako, na kunyenyekea ninanyenyekea kwako, kusujudu na sujudu kwako. Kwa hivyo chochote kinachotokea ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah uko tayari inshallah kuingia katika Uislamu?
Niko tayari kuingia Uislamu.
Akheri inshallah. Fanya hivi baba. Bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo wangu,
Nakiri kwa moyo wangu,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi yangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine hapasaye
apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo wangu
Na nakiri kwa moyo wangu
na natamka kwa ulimi wangu
na natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo baba, tayari ushakuwa Muislamu. Imani yako katika moyo, kukiri, yani kukubali ya kwamba hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na kuwa na imani ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kubali.
Sawa? Haya, pengine katika kukaa kwako na marafiki wa Somali, watu wa Mombasa, labda watu wa wapi ambao ni Waislamu, pengine kuna lile jina ambalo at least ulipenda Kislimu, mimi nitaitwa jina hili.
Sikuwa nimejipea jina, lakini kwa hali ya nyinyi mnaweza nipa ile mnaona inanifaa.
Sawa inshallah. Basi inshallah tapeana kipaza sauti kwa Sheikh Ramadhan akutafutie jina inshallah kwa utafutaji wake.
Naam, kwanza karibu sana mzee wangu. Hivi una miaka kama mingapi hivi?
Niko na miaka kama 61.
Miaka 60, mashallah. Yaani hapo ulipo sasa hivi mbele ya Mwenyezi Mungu, vile umeingia katika Uislamu, umekubali imani ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu amekufutia dhambi zako zote. Unakaa kama mtoto mdogo ambaye hana dhambi. Maana katika Uislamu tunaamini watoto wote wanazaliwa wakiwa safi, tofauti na dini nyingine wanaoamini kwamba kila mtu anazaliwa akiwa na dhambi ya asili. Yaani kila mtoto akizaliwa, kama vile tuna watoto wanazaliwa wakiwa na deni ya Mchina, wao wanaamini kila mtoto anazaliwa akiwa na dhambi. Dhambi ya nani? Ati Adam baba yetu alifanya madhambi. Sasa nashangaa siku zote, hivi Adam hakuna hata mema aliyofanya, tunapata thawabu ya asili ni dhambi tu. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhalimu. Kwa hivyo tunaamini mtoto anazaliwa hana dhambi. Ndio maana hata katika kitabu cha Biblia Yesu tunaambiwa katika sehemu nyingine kwamba alisema, waacheni watoto waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa wapi? Wa mbinguni ni wao, na yule atakayejifananisha na watoto wadogo, huyo ndiye atakayeingia huko. Kwa hivyo watoto wana dhambi. Sasa ili tukupe mzee wetu jina, Nitasoma katika Qur'ani. Umewahi kusoma Qur'ani?
Sijawahi kusoma.
Kwa hivyo leo ni mara ya kwanza unasikiza maneno ya Qur'ani.
Leo ni mara ya kwanza nasikiza maneno ya Quran.
Katika miaka 61 mzee hajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mzee hajawahi kusikiza Qur'ani ikisomwa. Tafsiri yake nitakusomea hapa katika sura ya 4 aya ya 163. Tutafute jina ambalo wewe mwenyewe utasikiliza tu, alafu utaamua jina ambalo utasikia limekufaa zaidi. Sura ya 4 163 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hakika sisi tumekuletea wahai wewe kama tulivyowapelekea wahai Nuhu. Huyu anaambiwa hapa ni Mtume Muhammad, anafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe ukisikia wewe, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa hakika sisi tumekuletea wahai, yani ufunuo, kama tulivyowapelekea wahai Nuhu. Sikiliza wanaotajwa sasa, Nuhu na manabii waliokuwa baada yake, na tukampelekea wahai Ibrahim na Ismaili na Ishaqa na Yakobo na wajukuu zake, na Isa yani Yesu, na Ayubu na Yunus na Harun na Suleiman na Daudi, tukampa Zaburi. Yani hao ni baadhi ya manabii wametajwa hapo. Katika hao labda kuna jina wamesikia linakufaa zaidi, au tuendelee?
Nimesikia kama imenifaa Ismail.
Ismail, mashallah, mashallah. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mzee Yusufu, sisikii sauti yako. Takbir.
Allahu akbar.
Mashallah. Nafikiri pia watazamaji na wasikilizaji wamesikia hiyo sauti ya mzee wetu. Mashallah. Kwa hivyo mzee wetu alikuwa anaitwa Benson, sasa hivi ni Ismail. Mwenyezi Mungu akuongoze katika Uislamu na kufisha katika imani hiyo ya Kiislamu, kwa kuwa hujalazimishwa na mtu, umejitakia mwenyewe, na Uislamu ndio hivyo ulivyo. Kila mtu akiona haki anafuata haki. Tunaamini wengine watazidi kusilimu bila kulazimishwa na mtu, na sisi hapa hatufundishi kando na vile Uislamu unavyofundisha amani, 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 watu kukaa kuheshimiana, kuheshimu dini ya mwingine, kuheshimu jirani, kuishi na kila mtu vizuri na kujaliana na ile tunasema be your brother's keeper. Yaani lazima ukae na ndugu yako vizuri, akiwa ni Muislamu au sio Muislamu, lazima ukae na watu vizuri. Familia yako kama sio Waislamu, kaa nao kama familia yako, maana huna nyingine. Umepata ndiyo familia ya Kiislamu, lakini ile bado ni yako, huwezi kukata nini ukoo. Kwa hivyo inshallah ndugu yetu amekuwa Muislamu na tayari amepata zawadi ya kofia tena mbili, ama nitakuongeza tena ya tatu, na Mwenyezi Mungu amlipe yule mama aliyetuma mzigo huu wa hizi zawadi za kofia akiwa Mombasa. Mungu amlipe, na wengine wote ambao wanazidi kuunga mkono channel yetu ya Straight Path Dawah ama TV. Mnaona mjengo unaendelea hapa, mzee wetu mjengo unasema uko smart, ni Waislamu kupitia hapa hapa. Unaona haya maneno tunazungumza hapa kwenye hii maiki, wanayasikia, hakuna kulazimishwa mtu. Anapiga mahesabu yake, anasema mimi nitamkopesha Mwenyezi Mungu hiki. Wengine wanatoa kwa ajili ya watoto wao, wengine ni wazazi wao, wengine wameshakufa, kwa hivyo wanatolea sadaka. Mwenyezi Mungu awalipe wote maiti wote wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu awarehemu na awafutie madhambi yao na waingize peponi, tena waruzukiwe humo bila hisabu. Sisi nasi Mwenyezi Mungu atusamehe katika makosa yetu na vile vile atukubalie katika amali zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta.